Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema anastahiki Allah rabbul alamin, mlezi wa walimwengu. Ndugu zangu, tunaposoma surati al-Fatiha aya ya mwanzo anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, wanasema wanazuoni, huwa thanaa wa shukr lillahi azza wa jalla, ni sifa na shukurani zinarejea kwa nani? Kwa Allah peke yake, ala ni'mihi, katika neema zake alizokuwa amewaneemesha waja wake. Neema za Allah alizokuwa ametuneemesha ni ngapi? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihisabu neema za Allah alizokuwa ametukirimu akatuneemesha hazina idadi yake. Lakini kuna neema nzuri tamu ambazo Muislamu leo anashindwa kumshukuru Mola wake kama neema ya Uislamu. Uislamu neema iliyokuwa kubwa, kama anavyosema Ibn Kathir rahmatullah alayhi baada ya aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, anasema wa hadhi akbaru ni'ma, hii ndio neema iliyokuwa kubwa ya sisi kufanywa kuwa Waislamu. Hakuna neema kubwa kama kujaliwa na Allah kuwa Waislamu. Lakini sisi ambao leo Waislamu, sawa, kuna yeyote miongoni mwetu amepoteza muda ambao akamshukuru Mola wake sema alhamdulillah, Allah amenikirimu kanijalia kuwa Muislamu. Yani akatafuta nafasi ya shukurani kwa Mola wake. Sio kwamba hawapo wachache miongoni mwetu wenye kutambua neema hii. Kwa nini aliitamani neema hii ya Uislamu Ibrahim juu ya baba yake na akaikosa? Akaikosa Ibrahim. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitamani neema hii ya Uislamu juu ya nani? Ya ammi yake Abu Talib. Aliikosa neema hii mpaka anamwambia ammi yake, ya ammi, ewe ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaju laka biha inda Allah. Baba yake mdogo na Mtume yupo pale kwenye kitanda cha mauti. Mtume kasimama hapa na hapa yupo Amr ibn Hisham na mwenzake, huku Mtume anamwambia sema la ilaha illa Allah, wale wanamwambia acha bana, unataka kutoka katika mila ya Abdul Muttalib baba yako wewe. Ikapelekea akafa katika mila gani? Ya Abdul Muttalib, mila ya ukafiri. Lakini Mtume alitamani sana ammi yake afaye awe Muislamu. Kwa nini? Kwanza kamlea, lakini sio hilo kumlea tu, bali Abu Talib aliuhami Uislamu, akakubali kumhami Mtume mpaka wakatengwa miaka mitatu ile, mwaka wa saba, mwaka wa saba, wa nane, wa 10, miaka mitatu ile wametengwa. Lakini Abu Talib hakutoka, alibaki na Waislamu, lakini akafa. Leo wewe Muislamu, neema kama hii ya Uislamu, kisha neema ya sunna, neema ya sunna, neema kubwa, mpaka baadhi ya wanasema wanazuoni, man mata ala alislami wa sunna faqad naja, mwenye kufa katika neema ya Uislamu kisha sunna za Mtume, huyu amefaulu, amefaulu huyu. Unaweza kuwa Muislamu lakini ukawa usijitambua, kwa sababu hata Waislamu leo bado wengine baadhi yao hawajui nini maana ya Uislamu.